Glory of God. Hapo ukisoma kuna mahali anasema ya kwamba glory that you gave me. Yesu ndio anasema katika hiyo sala. Kwa hivyo tunapaswa kutembea kama ambassadors, watu walio na nguvu zile zile Yesu alikuwa nazo. Lakini glory inakuja kwa njia gani? Glory kwanza inakuja wakati ambapo you have accepted Christ. We receive the grace of God by the cross. And after receiving the grace, grace makes you to be God's own by the works of the cross. And then after being God's own, God covers you with his glory. Si kama umepata? Kwanza unaipokea neema kwa sababu ya msalaba. Ukishasamehewa dhambi zako, umepokea neema, umefanyika kuwa mwana wa Mungu. Ukifanyika kuwa mwana wa Mungu, unatembea na wingu la utukufu la Mungu. Kwa hivyo the glory comes because of grace, na hiyo grace imekuja. Grace si matendo yako, bali matendo ya nani? Ya Kristo. Kwa hivyo when you believe in Christ Jesus, you open door for the glory of God to be upon you. When you begin to believe in your hard work, you push yourself away from the grace, and when you push away yourself away from the grace, you push away yourself from the glory of God. Kwa hivyo utukufu wa Mungu duniani unaonekana ili udhihirisha kwamba kweli wewe unatembea na neema ya msalaba. Kwa hivyo matendo ya Mungu makubwa yanaonekana kwa kwamba ni utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu ni ile victory, yale matunda unayoyapata duniani na yanakuja baada ya nini? Ya msamaha. Na ule msamaha kwako haujakuja kwa sababu umetoa sadaka, lakini kwa sababu umekubali sadaka Mungu aliitoa na unaiheshimu kwa matendo ya kuonyesha kabisa kwamba kile Mungu alifanya ni lazima nikiheshimu kwa njia vile ninaishi. So Mungu abariki.